Me tell you now the truth of what is happening in this country. Na mimi nataka niambie watu wenye wasifikiria ati wa Kenya sisi ni wajinga. Hii all these meetings ya Tononoka na Kitengela, those two factions are being sponsored fully by government. Na niliwaambia mkutano ya Kitengela hakuna kura ametumwa hapo. Hiyo mkutano imekuwa very successful. Venye ya Busia wakaambia Otuoma usitume watu waanze kupigana hapo, wacha mkutano ifanyike, na wakapatiwa askari because they are being sponsored. They are being sponsored 100%. Ndio uliona after wamemaliza speeches zote wakapiga tear gas, ndio waonekane ati government ati inawapiga. If these people they are really true, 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 why are they still in ODM? So achie wenye ODM, waachie Oburu, waachie Oburu afanye mambo yake, yeye wao wakuje wasonge kando. Ni nini ambayo mtu ananiambia ati Sifuna? Sifuna, mimi ni presidential material, yeye anataka kuwa SG. Mwachane na mimi. Wale watu wananiambia ati oh, mimi na guide because angalia, and in the next 6 months I'm telling you, if Sifuna and the people who are there, mimi hata mtu akiniambia Sifuna hana impact yoyote hapa Kakamega ama hapa Mumias ama wapi, ana hakuna venye anaweza nitoa kwa siasa kwa rada, but I'm telling this that Kenyans want young politicians have been bought, yani to speak so that to confuse Kenyans from so that nyinyi mnaongea mambo ya ODM. ODM is already in the government. See, why can't you talk about mambo ya kuongea and that's what we are trying to say. Mimi nataka niulize watu wa vijana wenye wanasema ati wako kwa nini walianza na Kenya moja. Kenya moja iko wapi? Ilidedi. Eh? Ilidedi. So wasituanze kutuambia ati oh, ati hiyo it is not an organic meeting.